Acheni uzinzi, acheni waganga, acheni uchawi, acheni ibada za sanamu, acheni, ambataneni na Bwana. Wale watu wakaanza kujisikia vibaya, wanataka wamtumikie Mungu wakiwa na dhambi zao. Ndicho anachotueleza Yoshua. Yoshua anawaambia asha, hamwezi kumtumikia Bwana miungu mingine. Yoshua ameamua kuwakusanya watu, anawaambia naona mnavyomtumikia Bwana sasa sio kama mnapenda, ni kama watu mnaolazimishwa, ni kama watu ambao mnajisikia vibaya kumtumikia Bwana, kufunga, kuomba, kutoa matoleo, ni kama mnajisikia vibaya. Chagueni hivi leo. Yoshua anawaambia chagua. Na wewe leo, mchana wa leo, Mungu amekupa uchaguzi kabla hujafa. Before you die, God has given you a selection. Kabla hujafa Mungu amekupa chaguo, amekupa uchaguzi. Chagua, kwa sababu hujui utakufa saa ngapi na hujui utakufa kifo cha aina gani. So chagua unataka kutumikia kipi ili usipate hasara. Akamwambia chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Lakini Yoshua ananishangaza, anawahi anasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hatuna mwingine wa kumtumikia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Wale wana wa Israeli waliposikia hayo wakasema, hasha, na sisi pia tutamtumikia Bwana. Yoshua akasema, hamwezi kumtumikia Bwana na mna madudu ndani yenu, hamwezi kumtumikia Bwana mauasherati hayo na mauongo hayo na mausengenyaji hayo na mauchawi hayo, kwa sababu hizo ni tabia za watu wanaotumikia miungu ya kigeni, sio Mungu aliye hai. Akasema kila mtu aondoe miungu hiyo ya kigeni na ashike desturi ya kumtumikia Mungu Yehova. Watu wakasema tumekusikia Yoshua, tutaiondoa miungu yote ya kigeni. Tumekusikia, tutaiondoa miungu na tumtumikia Bwana. Akasema sikilizeni nyie watu, kama mtamwacha Mungu, kama mkivutwa, Biblia inaongea kwa habari ya kuvutiwa na maisha ya ulimwengu. Kuna watu wanakuvuta ukaabudu nao, lakini asili yao ni miungu. Yoshua anawaambia wana wa Israeli, anawaambia bali mkikubali mkashawishiwa, mkavutwa kando, mkaabudu miungu mingine, mkaabudu miungu ambayo hamjawahi kujua asili yake ni Mungu. Bora tu ni kanisa lipo, sijui mnaita temple of nini, sijui nini nini, na watu unaona ni kanisa na kuna madhabahu na kuna alama ya msalaba, na unaingia tu kuabudu, unakwenda kuabudu miungu mingine. Haleluya.